Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mimi ni Farida Mbilinyi, karibu. Mtazamaji, kumbuka taarifa hii pia unaweza kuipata mubashara muda huu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini DCP Ramadhani Ng'anzi amefanya ukaguzi wa kushtukiza wa magari ya abiria, mizigo na vyombo vingine vya moto mkoani Arusha na kutoa onyo kwa madereva wanaotumia vilevi wakiwa wanaendesha vyombo vya moto kuwa hakuna atakayesalimika.
Leo hii tuko hapa mkoani Arusha tukiwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha tangu asubuhi, tukiwa katika operesheni mbalimbali za kudhibiti hali ya usalama barabarani, ambapo tumekuwa tukikagua magari haya ili kubaini makosa ambayo yamejitokeza. Tumekuwa tukikagua mwendokasi kwa mabasi ya abiria, tumekuwa tukikagua uzima wa magari kwa malori, tumekuwa tukiwapima walevi kuona viwango vyao vya ulevi ndani ya damu yao, lakini alikadhalika tumekuwa tukitoa elimu kwa watumiaji wa barabara, hasa abiria ambao wanatumia mabasi haya pamoja na wafanyakazi. Tumekuwa tukifanya operation hii nchi nzima. Jana mimi mwenyewe binafsi nilikuwa mkoa wa Manyara jana na leo, lakini maofisa wengine wamesambaa karibia nchi yote. Lengo letu hasa ni kuona kwamba ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikikosti au zikigharimu maisha ya watu wengi, kupoteza maisha na wengine kupata majeruhi, zinadhibitiwa ipasavyo. Juzi katika mkutano wa kufunga kikao cha maofisa waandamizi, mlimsikia Mheshimiwa Rais akitupa shime kwamba tuongeze juhudi kwenye mapambano ya kupambana na ajali za barabarani, kwa sababu eneo hili limekuwa likipoteza maisha ya watu wengi wakiwemo wa Tanzania, lakini vile vile wengine kuachwa majeruhi. Kwa kufuatia maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais, ni masaa machache tu tuliamua kutawanyika nchi nzima ili kuongeza nguvu zaidi.
Mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel amesema mageuzi ya matumizi ya TEHAMA ndani ya mahakama pamoja na uendeshwaji wa kesi kwa kutumia mtandao umesaidia kupunguza mrundikano wa mashauri kutoka 10% kwa mwaka 2021 hadi kufikia 3% kwa mwaka 2024, hali iliyopelekea wananchi kupata haki kwa haraka na kupunguza muda wa kufuatilia kesi zao mahakamani. Kutoka Dodoma, Agnes Nyamaru anaripoti.
Profesa Ole Gabriel amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na Baraza la Uongozi wa Chama cha Mawakili Tanganyika TLS, ikiwa ni baada ya kupata uongozi mpya, kujadili mambo mbalimbali ikiwemo mageuzi ya TEHAMA ndani ya mahakama pamoja na kuboresha shughuli za mawakili mahakamani.
Katika masuala ya kupunguza mrundikano ni kwamba kwa mfano mwaka 2021 mrundikano wa mashauri ulikuwa takriban 10%, lakini TEHAMA ilivyotusaidia ni kwamba ile imeshuka ikafika mwaka 2022 ikafika kwenye 5%, na mwaka jana Disemba 2023 ule mrundikano uko 3%.
Katika hatua nyingine, Profesa Elisante Ole Gabriel anaeleza lengo la kikao hicho.
Ni kushajiisha na kuimarisha mahusiano ya mahakama pamoja na wadau wake. Hii pia tuwe na matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Sasa unapowahusisha wadau wako kama TLS ambao ni wadau wa muhimu sana na wapo kwa mujibu wa sheria, faida yake ni kubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa mawakili wote nchini ni kwamba watambue kwamba wao ni wadau muhimu sana katika mnyororo wa utoaji wa haki, na hebu wakaitende kazi hii kwa weledi wa hali ya juu sana, kwa utulivu wa hali ya juu sana.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika TLS, Wakili msomi Boniface Mwabukusi anasema.
Kupitishwa kwenye maeneo muhimu yatakayoturahisishia sisi kama viongozi wa mawakili tuweze kuifanya kazi yetu kwa ufanisi. Lakini vile vile kama mlivyotusikia, tumeiomba vile vile mahakama kwamba isiishie hapa. Tuna viongozi wenzetu kule chini zaidi ya 70 ambao tungewaomba mahakama ione namna ya kutusaidia na kufikisha hii elimu. Nia yetu ni kwamba turahisishe huduma mtandao hii ili iweze kuhakikisha upatikanaji wa haki.
Ofisi ya Waziri Mkuu imekabidhi boti ya doria ya mwendo kasi kwa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, ambapo boti hiyo inatazamiwa kusaidia katika doria majini, uokozi katika maafa na udhibiti wa matukio ya kihalifu ikiwemo uvuvi haramu pamoja na usafirishaji haramu wa binadamu. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Kauli ya serikali imetolewa na Dr. Jim James Yonazi, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera ya bunge na uratibu, ambapo akiongea na vyombo vya habari baada ya makabidhiano ya boti hiyo amesema.
Na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo salama la uvuvi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nchi yetu inalindwa dhidi ya uhamiaji haramu, lakini vile vile biashara nyingine haramu za magendo pamoja na biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo boti hii ni mahususi kwa ajili ya lengo hili na serikali itaendelea kufanyia kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha hili pamoja na wadau wetu wa maendeleo.
Aidha, kuhusu uwepo wa vyombo vya kutosha vya uokozi, utafutaji na uratibu, naibu katibu mkuu wizara ya uchukuzi Bwana Ludovic Nduhiye amesema.
Natumia nafasi hii kushukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa juhudi za makusudi ambazo tumewezesha kupata boti hii ambayo tumekabidhiwa leo kupitia TASAC. Boti hii ni chombo muhimu sana katika shughuli za uratibu, utafutaji na uokozi. Mimi kwa niaba ya wizara niendelee kuwasisitiza TASAC kuhakikisha wanakitunza chombo hiki sana.
Kwa upande wao, shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC baada ya kupokea boti hiyo wamesema.
Kwa sisi kupokea chombo hiki kusema kweli ni faraja, itatusaidia katika kudhibiti usalama na ulinzi wa maji yetu kwa upande wa baharini, ikiwemo masuala ya uvuvi haramu, ikiwemo biashara ya drugs, ikiwemo human trafficking ama usafirishaji wa watu kinyume cha utaratibu.
Watu wa mamlaka ya madawa ya kulevya, watu wa uvuvi katika kuhakikisha eneo la mwambao wetu linabaki salama. Kwa hiyo kwa kuanzia tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu vile vile kwa kutuwezesha TASAC kupata chombo cha kwanza cha kuweza kuanza kufanya hizo shughuli za udhibiti wa mwambao wetu.
Madini ya urani yanatarajiwa kuanza kuchimbwa nchini katika kata ya Lusuyuseka wilayani Namtumbo mwaka 2026 kupitia kampuni ya Mantra Tanzania, huku wananchi na taifa wakitarajiwa kunufaika na uchimbaji huo. Kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, Joseph Mambiji anaripoti.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mantra Tanzania Bwana Alexander Ryabichenko wakati wa kusainiana mikataba baina ya kampuni hiyo na baadhi ya kampuni zinazotarajiwa kutoa huduma ya chakula wakati uchimbaji wa urani utakapoanza.
And beginning from January 2026, Mantra project will grow significantly.
Mradi wetu huu unaanza ujenzi rasmi mwaka 2026. Kwa hiyo tunategemea ongezeko la shughuli nyingi sana. Dhumuni la shughuli hii ni kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka mradi inanufaika kutokana na uwepo wa mradi wetu.
Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa na mkuu wa wilaya Namtumbo Bingolo Malenya wanasema mradi wa uchimbaji urani una tija kubwa kwa taifa.
Nina fununu kwamba kuna watu wanadhania kuchimba uranium hapa kuna watu wataathirika, watapata madhara makubwa. Sisi sio nchi ya kwanza Tanzania kuzalisha uranium, na nchi zinazozalisha kwa wingi zinajulikana na manufaa yake ni makubwa sana. Kwanza uranium hii ikitoka tu yenyewe tunaweza hata bwawa la Mwalimu Nyerere lisipotoa umeme ikazalisha umeme wa kulisha. Kwa hiyo kwanza ni watoe hofu kwamba serikali yenu kamwe haiwezi kuruhusu mradi ambao utaathiri wananchi.
Tumepata misaada mingi sana kwenye shughuli za kijamii na pia tunajengewa mpaka vituo vya afya kupitia mgodi huu wa Mantra. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Thank you very much. Karibu sana Namtumbo, tuko pamoja kwa ajili ya kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa mwekezaji huyu.
Kwa upande wao wananchi wa kata ya Likuyuseka wakawa na haya ya kusema.
Tukio hili kwa sisi wanajamii ni tukio muhimu sana. Mantra muda sio mrefu wataanza shughuli za mgodi kwenye maeneo yetu, na sisi wananchi, hayo ndio yalikuwa matarajio yetu kwamba kwenye CSR basi sisi tuguswe, lakini pia kwenye utoaji wa huduma za chakula na sisi tuguswe, tukiamini kwamba Tukishughulika na utoaji wa huduma kama hivyo, basi itatusaidia kuinua kipato.
Kwa mkataba huu ambao tumesaini, sisi tunashukuru sana kwa sababu tunajua tutatoka tulipokuwa tutaenda mbele zaidi, na tupo tayari kufanya kazi. Utatusaidia kwa sababu tulikuwa tunalima, tulikuwa hatuna soko, vitu vilikuwa vinaharibika, lakini sasa hivi tumepata soko wapi kwa kupeleka. Kwa hiyo tunalima, tunajua kwamba wapi tunakopeleka vitu vyetu.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi amesema serikali na nchi ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka msisitizo katika kuimarisha uhusiano wa kimataifa wenye manufaa ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Tupate taarifa zaidi.
Balozi Nchimbi amesema kuwa urafiki na uhusiano wa kidiplomasia unapaswa kuendelea kuwa ni mojawapo ya njia sahihi katika kuboresha ushiriki wa pande mbili kimataifa, kati ya nchi na nchi au nchi na majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Katibu mkuu huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM ameyasema hayo alipokutana na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini kutoka nchi za Brazil na India pamoja na mkuu wa idara ya mambo ya nje ya chama tawala cha Msumbiji Frelimo na mkurugenzi mkaazi wa shirika la Friedrich Ebert Stiftung FES nchini Tanzania. Katika mazungumzo na viongozi hao yaliyofanyika kwa nyakati tofauti ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, Balozi Dr. Nchimbi amesema mojawapo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaofanywa na serikali ya CCM inayoongozwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kuendelea kuboresha uhusiano wa kimataifa hasa kupitia diplomasia ya uchumi kwa ajili ya kuimarisha uchumi, maendeleo ya watu na kubadilishana uzoefu kwenye uongozi na demokrasia. Wakati wa mazungumzo na balozi wa Brazil nchini Tanzania Mheshimiwa Gustavo Martins Nogueira na Balozi Nchimbi, viongozi wote wawili walionyesha msisitizo na utayari wa kuendelea kuboresha uhusiano baina ya Tanzania na Brazil kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili, hasa katika nyanja za afya, kilimo pamoja na michezo. Kwenye mazungumzo ya Balozi Nchimbi na balozi wa India nchini Tanzania Mheshimiwa Bishwadip Dey, viongozi hao wamezungumza umuhimu wa kuendelea kuenzi ushirikiano wa kimkakati baina ya Tanzania na India katika nyanja mbalimbali zikiwemo teknolojia, biashara na elimu, ikizingatiwa India ni mojawapo ya nchi zilizopiga hatua kubwa za kimaendeleo katika maeneo hayo.
Serikali imekabidhi hati miliki za ardhi kwa kaya zaidi ya 200 katika kijiji cha Mbomai wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro waliorasimisha ardhi zao zitakazowezesha kupunguza na kuondoa migogoro ya mara kwa mara katika baadhi ya maeneo hayo. Kutoka wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, Lawrence Lisakeli ana taarifa zaidi.
Wakikabidhiwa hatimiliki za ardhi na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Geoffrey Pinda, baadhi ya wananchi wa maeneo hayo pamoja na wahamasishaji wa urasimishaji ardhi wanasema.
Tunaishukuru serikali kwa jitihada zote walizozifanya hadi kufikia leo hii tumeweza kupata hati miliki. Tunawashauri wananchi wote ambao hawajafikiwa na zoezi hili la hati miliki.
Kwa kweli lina manufaa makubwa, na maana yake sasa siku zote Tarakea imekuwa ndio hub kubwa ya kiuchumi katika eneo la Rombo, na sasa itaendelea kuwa kidedea kuwa katika hub kubwa ya uchumi kwa sababu baada ya kupanga hapa, manake ni fursa sasa ya wawekezaji.
Mkuu wa wilaya ya Rombo Mwalimu Raymond Mwangwala anabainisha hatua waliofikia katika kutatua migogoro ya ardhi katika wilaya hiyo, huku kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Kilimanjaro Bi Rehema Mdee anabainisha jitihada wanazofanya katika kumaliza migogoro iliyopo mkoani humo.
Kero za ardhi wilaya ya Rombo zilikuwa nyingi sana. Hata ofisi yangu kama mkuu wa wilaya, asilimia kubwa ya kero nilizokuwa nazipata kwenye mafaili ilikuwa ni ardhi.
Tuna lengo pia la kuandaa hati 5,000 ambapo mpaka sasa kwa kipindi cha Julai mpaka Septemba tumeshaandaa na kukabidhi hati 580.
Akikabidhi hatimiliki za ardhi kwa wananchi wa kaya zaidi ya 200, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Geoffrey Pinda anasema
Tunajenga mfumo utakaotoa hati zinazotokana tu na mfumo wa dunia ya leo, ambapo hiyo dakika 5 tu ukimaliza kujaza unapata hati yako, nenda kajenge. Na ninawahimiza hawa maofisa wangu kwa sababu ukishapata hati ndio inayokupa kibali kwenda kujenga nyumba ya aina gani.
kutoka hapa katika kijiji cha Mbomai, kata ya Tarakea Motamburu, wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.
Asante sana Lawrence. Wanasayansi na wataalamu wa afya nchini wamebaini kumekuwepo na ongezeko kubwa la matumizi holela ya dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi ARVs kwa kunenepesha kuku na nguruwe, hali ambayo inasababisha athari kwa binadamu za usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Kutoka Mbeya, Rebecca Kinyunyu anaripoti.
Hayo yamebainishwa katika kongamano la mwaka la 6 la wanasayansi, wataalamu wa afya, watafiti pamoja na wakufunzi wa vyuo ambao wamekutana jijini Mbeya kujadili mambo mbalimbali kwa lengo la kutatua changamoto katika sekta ya afya.
Kutokana na tafiti ambazo zimefanywa, tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa hapa nchini, ya kwamba kuna ongezeko la matumizi ya dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa ARVs. Matumizi haya holela yanatumika hasa kwa ajili ya kunenepesha na kukuzia wanyama kama vile kuku pamoja na nguruwe.
Mpaka sasa tunafanya vikao kadha wa kadha na sekta ya mifugo pamoja na sekta ya afya ili kwa pamoja tuweze kudhibiti matumizi holela ya dawa. Kudhibiti matumizi holela ya dawa ni pamoja na kuielimisha jamii na kuhakikisha watoa huduma wanaotoa hizi dawa kutoa dawa baada ya kupata cheti cha daktari.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa miradi Nyanda za Juu Kusini kutoka HJMFRI, Dr. Emmanuel Bahimana anaeleza jitihada wanazofanya kuhakikisha wafugaji wanaondokana na matumizi ya dawa za kufubaza makali ya VVU kunenepesha mifugo.
Sasa kuna changamoto moja kubwa ni kwamba ukitumia chakula ambacho bado kina masalia ya madawa haya, mwisho wa siku unajikuta kwamba unazimeza zile dawa mwilini mwako, na baada ya muda mrefu unajenga mazingira ya zile dawa kutokuweza kufubaza maambukizi ya VVU, katika maana kwamba vile vijidudu katika maana ya virusi vinajenga uwezo mkubwa wa kupambana na dawa zetu.
Mmoja wa wakazi wa Mbeya akizungumzia sakata hili, Bi Elizabeth Nyivambe ameeleza uelewa wake na akatuma ombi kwa serikali kunusuru afya za Watanzania.
Na kuna baadhi ya wafugaji wao wanakiri kwamba kweli wao wanatumia. Mimi ningeomba serikali iweze kutoa elimu kwa wafugaji kuhusiana na matumizi haya ya ARV kwenye mifugo, kwa sababu kama wao wanatumia wakidhani kwamba inanenepesha, kumbe inaleta madhara, inakuwa ni hatari sana.
Kutoka hapa kwenye kongamano lililowakutanisha wadau wa afya, watafiti pamoja na wanasayansi kujadili changamoto za sekta ya afya. Rebecca Kinyunyu, ITV Mbeya.
Asante sana Rebecca. Wananchi wa vijiji 17 vya wilaya ya Chemba mkoani Dodoma wameondokana na kero ya ukosefu wa maji safi iliyokuwa ikiwakumba mara baada ya kituo cha ushauri na saa lishe na afya Consenat kutekeleza miradi ya maji maeneo hayo, ikiwa ni kuhamasisha wananchi wa maeneo hayo kuhusu masuala ya lishe bora kwa kulima mboga mboga sambamba na kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kutoka wilayani Chemba mkoani Dodoma, Ezekiel Ntonyole ana taarifa zaidi.
Ziara ya ubalozi wa nchi ya Ireland hapa nchini kutembelea miradi inayofadhiliwa na shirika la msaada la watu wa Ireland, baadhi ya wananchi walionufaika na miradi hiyo wanasema.
Tunashukuru kwa msaada ambao tulioletewa wa maji, kwa sababu sasa hivi unakidhi mahitaji. Tulikuwa tunafuata maji kutoka hapa mpaka hadi Kilema, sasa kama kilomita 2.
Tangu wameanza intervention kwenye miradi ya maji mpaka sasa wameshatuchimbia visima 17 na kujenga miundombinu kwa maana unayoona inayoonekana nyuma yangu hapa, kwa maana ya point source. Miundombinu hiyo 17 imeongeza huduma ya maji kwenye vijiji, lakini mpango wa serikali kupitia RUWASA ni kuhakikisha maji haya yanasambazwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Consonant Bi Shakila Mayumana anaeleza kilichowasukuma kutekeleza miradi ya maji.
Lakini tulipokuja wilayani Chemba tukaambiwa kwamba kuna changamoto kubwa sana ya maji ambayo inaleta changamoto kuhakikisha masuala ya lishe yanajitokeza. Kwa hiyo tuliweza kuwasiliana na mfadhili wetu ambaye ni ubalozi wa Ireland na tulifanikiwa kuweza kupata bajeti nyingine ambayo ilituwezesha kwa kushirikiana na RUWASA kuchimba visima, na mpaka sasa hivi tumeshachimba visima 17 ambavyo vimewekewa nishati ya jua, solar panels, na vimeweza kutoa maji kwa wananchi.
Ni faraja kubwa sana kuona maendeleo ambayo yamefanyika mpaka sasa kuhusiana na swala moja la kuondoa moja katika haki za wanawake, lakini pia katika upataji wa lishe kwa watoto wa mama wenye ujauzito, lakini pia wale waliojifungua. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunalisema na tutaendeleza ushirikiano huu katika wilaya hii, lakini na mkoa mzima pia wa Dodoma.
Kwa Kutoka hapa kijiji cha Makamaka kilichopo kata ya Goima wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Ezekiel Mtonyole, ITV.
Asante sana Ezekiel. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umeendelea kutoa elimu kuhusu masuala ya fidia kwa wafanyakazi wanaoumia, kuugua na kufariki kutokana na kazi pamoja na masuala ya msingi ya kulinda usalama na afya mahala pa kazi. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa WCF Dr. John Mduma amesema hayo mjini Iringa wakati akifungua kikao kazi kilichoandaliwa na mfuko huo kwa maafisa tawala, maafisa utumishi na maafisa usalama na afya mahala pa kazi kutoka mikoa ya Iringa na Njombe, Songwe, Dodoma, Arusha na Dar es Salaam.
Tuko mjini Iringa WCF kutoa mafunzo juu ya masuala yanayohusu utendaji wa WCF, mafao yetu tunayoyatoa, lakini hasasa pia kushirikiana na waajiri hawa kuwafikishia elimu ya namna ya kuangalia utaratibu wa kuimarisha usalama na afya mahala pa kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za tathmini WCF Dr. Abdul Salam Omar amesema lengo kuu la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu namna ya kutoa taarifa kwa wakati kuhusu ajali na magonjwa yanayotokana na kazi na namna ya kubaini viashiria hatari katika sehemu za kazi.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umepata ithibati ya kutoa viwango bora vya kimataifa, yaani sasa hivi tuko ISO certified na imeboresha huduma zake kwa kiasi kikubwa sana. Tunapokuwa tunawasilisha madai sasa hivi tunatumia njia ya mtandao. Tunatamani waajiri na wafanyakazi wote watumie njia hii ili kuweza kuwasilisha madai.
Mafunzo yalikuwa ni mazuri na sisi tutafanyika kuwa mabalozi huko tunakokwenda katika taasisi zetu, hasa katika kudhibiti majanga au ajali mahali pa kazi.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ameuagiza uongozi wa wakala wa barabara nchini TANROADS kwa kushirikiana na mhandisi mshauri wa mradi mkakati wa barabara inayounganisha wilaya za Pangani kwenda Bagamoyo mkoani Pwani wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 94 kumweka mkandarasi chini ya uangalizi kufuatia kuzorota kwa mradi huo kabla serikali haijachukua hatua. Kutoka mkoani Tanga, William Mngazija anaripoti.
Baada ya kutembelea mradi huo unaojulikana kwa jina la Lot 3, Naibu Waziri Kasekenya amesema
Mhandisi mshauri pamoja na TANROADS mkoa na headquarter, kuna haja ya kupitia utendaji kazi wa mkandarasi mwenyewe kuona kama kuna changamoto, make hakuna sababu yoyote kama inaweza kufanya asiwe anaenda kwa kasi inayofuatia. Manake ingekuwa ni fedha tunasema okay, ana changamoto hiyo, lakini kama hiyo changamoto haipo, manake nyinyi kwa maana ya mhandisi mshauri na TANROADS, kuna haja ya kuangalia kwa undani nini ana changamoto ili muweze kutatua hizo changamoto, kwa sababu kwenye mkataba kuna kila kitu.
hatua hiyo inafuatia maelezo ya mhandisi mshauri wa mradi huo ambaye pamoja na mambo mengine amesema mwenendo wa mradi huo unaofanywa na mkandarasi waliyempa bilioni 42 ni wa kusuasua.
Na changamoto nyingine ni ya mkandarasi mwenyewe kusuasua. Analipwa hela kwa wakati na serikali, lakini ufanisi wake unasuasua. Mpaka sasa hivi progress ambayo tumefikia ni 41% na slippage tuna 16%.
Mpaka sasa tumeshafanya naye vikao kadhaa vya high level management kule Dar es Salaam ambako ni makao makuu ya TANROADS, na kule tumeshamwelekeza nini cha kufanya. Aidha tumeshampatia kitu kinaitwa notice to correct, ambayo hiyo ina muda wake wa kumfanyia upimaji wa utendaji wake.
Baadhi ya wakazi waliopo katika eneo hili la Kwamsisi walikuwa na haya ya kuelezea kuhusiana na mradi mkubwa huu wa barabara.
Barabara hii kwa kweli kwa sisi watu wa Kwamsisi inatupa faraja nzuri, inaendelea vizuri, japo wanaenda polepole, lakini ndio hivyo, kazi inaendelea vizuri tu.
Na vipi labda ajira ndogo ndogo katika maeneo haya mnanufaika?
Hatunufaiki, inakuwa shida kidogo.
Kutoka hapa katika eneo la Kwamsisi lililopo wilayani Handeni mkoa wa Tanga, ni William Mngazija, ITV.
Asante sana William. Serikali imewataka vijana kutumia fursa ya majukwaa ya kidigitali ikiwemo mradi wa shindano la ushirikiano baina ya Marekani na Tanzania la US Tanzania Tech Challenge linalotoa fursa ya kufadhili miradi ya kampuni changa za kizawa zinazobuni fumbuzi za teknolojia mbalimbali zinazoweza kuleta tija katika nyanja mbalimbali katika jamii ikiwemo za kiuchumi.
Ubunifu wa kiteknolojia unaenda kutatua matatizo katika jamii. Kwa mfano, kuna watu waligundua zamani hii M-Pesa unaiona ilikuwa ni ubunifu wa watu. Leo inatumika na jamii nzima kutuma pesa na kupokea pesa. Sasa yako mambo ya afya, yako mambo ya kilimo, kwa the platform, kwa sababu sisi kwa mfano Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari ni wizara wezeshi, kwamba leo utoaji wa huduma za afya traditional ni mgonjwa kutana na daktari wapeane huduma za afya, lakini kupitia ICT daktari anaweza kuwa Dar es Salaam akatoa huduma Kagera.
And it's historic because around the world, we've hosted a number of these technologies in other parts of the world.
Tumekuwa tukiandaa shindano hili sehemu mbalimbali duniani, ila Tanzania imekuwa na idadi kubwa sana ya maombi ya ushiriki kwa ajili ya shindano hili la gunduzi za kidigitali, na naamini wengi wa walioomba ni vijana chini ya miaka 45, wakiwemo wagunduzi wengi wasichana.
And Tanzania produced the largest number of applications for tech and digital innovation to be judged in this competition.
Kwa hiyo sisi kama Hamasa tunaleta ubunifu wa kwanza hapa Tanzania kuja na mfumo wa kidijitali ambao unatumia akili bandia katika kuchakata taarifa za vyombo vya habari zaidi ya 100 kwa wakati mmoja.
Na hii platform kidogo ni ya tofauti kwa sababu ni platform ya kwanza ambayo inaenda kutumia system ya kufilter maneno ambayo yale inappropriate tunasema, kwa sababu inasemekana vijana wengi wanashindwa kushiriki kwenye haya majukwaa na hawachukuliwi serious pale wanaposhiriki kwa sababu wanaonekana wakitumia lugha ambazo sio sahihi. Kwa hivyo platform yetu inaenda kusaidia kutoa hizi lugha ambazo hazitakiwi kutumika.
Baadhi ya wananchi wa maeneo ya pembezoni mkoani Songwe wameomba serikali kuharakisha mpango wa utoaji ruzuku ya gesi sambamba na kuzisambaza katika maeneo yao ili waanze kuzitumia, hali ambayo itawasaidia kuondokana matumizi ya nishati chafu ikiwemo kuni na mkaa ambazo zimekuwa zikiwaletea athari kiafya. Kutoka mkoani Songwe, Duke Mwasmwiko anaripoti.
Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wakiwemo mamalishe, mara baada ya kupatiwa elimu juu ya faida za matumizi ya nishati safi pamoja na madhara ya kutumia nishati chafu, wanasema.
Kama sisi wakina mamalishe, kupika chapati, kupika kwenye maandazi, kwenye gesi, yani inaisha haraka sana ili uishi.
Alafu tunapata shida sana kwenda kutafuta kuni, na wengine sasa huko tunakotoka ni mbali, viuno vinauma. Sasa nitafurahi sana iwapo watatuletea hiyo nishati ili na sisi tuweze kufaidika.
Awali akitoa taarifa ya kiwango cha matumizi ya kuni na mkaa mkoani hapa, katibu tawala mkoa wa Songwe Bi Happiness Seneda anaelezea.
90% ya kaya za mkoa wetu wa Songwe hutegemea nishati ya mkaa pamoja na kuni katika kama nishati kuu ya kupikia majumbani, taasisi za elimu ya msingi na sekondari, hospitali, magereza na maeneo mengine.
Kwa upande wake, kamishina Wizara ya Madini Bwana Styden Rwebangila pamoja na naibu katibu mkuu mazingira ofisi ya makamu wa rais Bi Christina Mndeme waliofika mkoani hapa kuhamasisha matumizi ya nishati safi wanaelezea mikakati ya serikali.
Sisi kama Wizara ya Nishati tunaiona kwamba swala la elimu bado ni muhimu. Kama leo tulipokuja ni elimu ambayo inaanzia kwa ngazi ya juu, na tunatumaini kwamba tutaendelea kukutana.
Naomba niwaambie Wanasongwe, Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri nchini ili wawekezaji wa ndani na wa nje waje wawekeze katika sekta hii ya nishati.
Toka mkoani Songwe, mimi ni Diu Kimwasimwiko wa ITV.
Asante sana Diu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, usisahau kuendelea kuchangia kujibu swali la kipima joto ambalo linahoji viongozi na wanasiasa wanaohubiri kuhusu demokrasia. Je, matendo yao yanaakisi yale wanayosema? Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kibonzo cha leo kama kilivyoandaliwa na msanii Nathan Mpangala.
Mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao.
Mwisho wa taarifa ya habari. Asante sana kwa niaba wote ambao wameshiriki kuandaa taarifa hii. Mimi naitwa Farida Mbilinyi. Endelea kutazama ITV.